Tunashuka ukapate kuinuliwa, tunapungua ukapate kuongezeka, tunajificha ukaonekane Bwana. Nenda ukamtukuze mwanao katika anga ya nyumba hii. Mchana wa leo Bwana, neno lako likawe ni dawa. Asante kwa sababu ya Roho yako Mtakatifu, kwa kuwa Bwana hautaruhusu mwanadamu kunena, bali yaliyo mapenzi yako ndiyo yatakayotendeka. Bwana Yesu, tunakutukuza tena, tunaalika uwepo wako kazidi kutawala kwa wote tuliopo mahali hapa na hata wale wanaotufuatilia, pawepo na mkono wa Bwana kuweza kuwafikia kupitia neno lako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Umezunguka anga hii kwa moto na nguvu za Roho yako Mtakatifu. Bwana, mtukuze mwanao. Uliyetenda jana, tenda na hata leo. Katika jina la Mwana Yesu Kristo Mwokozi tunakuomba, na watu wote tuseme amen. Makofi. Praise be to the Lord. Salimia jirani yako, mwambie Pastor Aron amekusalimia. Geukia wa pili, mwambie Yesu anaenda kukubadilishia kalenda na unaenda kupata ushindi. Sema amen. The causes of satanic calendar. Praise the Lord. A satanic calendar inakujaga kubadilisha the plan of God in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. It changes the plan of God because God has a plan for our life. Kuna vile amedesign maisha yetu. Kuna vile Mungu amepanga kwa sababu ya maisha. Lakini shetani anapoandaa anakuja ili aweze kuleta uharibifu. A change the calendar na akuwekee kalenda yake na agenda zake ambazo amezipanga. Na ndio maana watu wengi tunaishi, lakini tunaishi under the control of the satanic calendar. Tunaweza kuwa tunatumika, tunaweza kuwa tunamwabudu Mungu, tunaweza kuwa tuko katika huduma, lakini kalenda ya Mungu inakaa mbali na sisi. Tunakuwa control na kalenda ya yule mwovu. Na ndio maana unakuta kuna masaibu mingi yanatukumba, mambo mingi. We are serving God but we are facing a lot of challenges. Na hata zinapokuja zile challenges, badala ya kuzishinda zinatushinda, na badala tuinuke to another level tunashuka. Kwa nini tunashuka? Kwa sababu tunakontroliwa. We are under the control of a satanic calendar. But by the grace of God, what I believe, Mungu anaenda kuchange our situation. Praise the Lord. Mungu anaenda kuleta mabadiliko so that we can serve under the divine calendar. Tutembee vile Mungu alitamani, tufanye kile Mungu alitamani, na tuwe na tukae vile Mungu alitamani. Kwa sababu lengo la Mungu ni tuzae, tuongezeke na tuwe na mamlaka, tutawale. That is the will of God. But the will of the devil, it's us to be defeated. Tuishi maisha ya kushindwa, tuishi maisha ya kuwa discouraged, tuishi maisha ya kunungunika, tuishi maisha ya huzuni. Every moment tunapokaa ni kuhuzunika, ni kutoona kwamba there is no hope in your life. Mpaka mwisho unavunjika moyo, mwisho unakata tamaa. Yale uliyokuwa unayafanya unashindwa kuyafanya. Maono uliyokuwa nayo yanakuwa diverted. Nia uliyokuwa nayo inageuzwa, inaanza kutazamia vitu ambavyo Mungu hakuwa ametazamia. Na hiyo ndio mpango wa shetani, kukupotezea mwelekeo. Yeye hana wasiwasi na kile unachofanya, lakini akishajua kile unafanya hakiko katika mwelekeo wa Mungu, hana wasiwasi na hiyo. Atakuruhusu na anaweza akakupatia hata breakthrough, akakupatia hata neema. Unaona kwamba you are doing well, nafanya vizuri, naendelea vizuri, lakini kitu cha kushangaza, haupo katika ule mpangilio ambaye Mungu amefanya. Haupo katika ile anga ambaye Bwana amekusudia uwe. Maana shetani kitu anaogopa ni wewe kufika katika hatima yako. Praise the Lord. Hakuogopi wewe, lakini anaogopa hatima, kwa sababu anajua ya kwamba hatima yako ndiyo kuu. That's why ukisoma hata Biblia katika kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 8, maandiko yanatuambia vizuri, pakainuka mfalme mwingine asiyejua Yusufu, na akaungana na jeshi lake, akasema hao watu wa Ibrania jinsi wanavyoendelea kuzaana, Mwisho wake wataungana na adui zetu na tutashindwa kuwa control, tutashindwa kuwapiga, watatugeuka. Anaongea kuhusu hatima ya wana wa Israeli, na ndio maana akaeka mikakati ya kwamba panapozaliwa mtoto wa kiume auliwe. Kwa nini mtoto auliwe? Kwa sababu anaelewa hatima ya hao watu itakuwa mkuu kuliko maisha yao waliopo. So shetani anapokutazama hakuogopi sahihi, lakini anaogopa hatima. Kule unakoenda ndo anaogopa. Na ndio maana atafanya bidii akupotezee mwelekeo, ili unapoenda usifike katika mapenzi ya Mungu, usifike katika kusudi lile Mungu alikusudia. Praise the Lord church. Hallelujah. Na ndio maana ni vizuri sana ili tuweze kushinda, Mungu atupatie ushindi so that we can win our battles of our destiny. Sema amen. Na kalenda ya shetani inakuja kubadilisha destiny ya mtu. Unapewa destiny ambayo si yako, unaishi maisha ambayo si yako, unafanya kile ambacho si chako, na baada ya kufanya kile si chako, mwishowe unashindwa kupokea kusudi la Bwana. So tulikuwa tunasema kuhusu nini? Causes, sababu za kalenda ya shetani kuchorwa kwa maisha yako. Nini kitamsababisha achore? Nini kitamsababisha apply the calendar of the devil in your life? Ni hatua gani? Ni sababu gani? Maana kila kitu kinachofanyika kwako, aidha kizuri ama kibaya, kina sababu. Praise the Lord. Kilicho kizuri kina sababu, ndio maana kimekaa pale. Kilicho kibaya kina sababu, ndio maana kimekaa pale. Kwa mfano, ukiwa kwa nyumba yako upate kuna wale mainzi wamekuja, hata ukawafukuza wanarudi, ukiwafukuza wanarudi, utajua kuna sababu ya hawa inzi wameletwa hapa. Utaanza kutafuta the source, sababu yake ni nini? Kama ni uchafu, utafagia ule uchafu, na ukishafagia ule uchafu, wale inzi hawatapatikana tena. Lakini ukiwacha ule uchafu, still wale wainzi utawaona. Hata kama utaua mmoja, uwe wawili, lakini watakuja tena, kwa sababu kuna sababu ya kuwaleta. There is a reason ya wao kufika pale. Lakini kama hawana reason, hawawezi kuja. Lakini wakiwa na reason wanakuja. Hata hivyo ndivyo katika ulimwengu wa kiroho, kuna mambo mengine pasipo sababu hayawezi kukaa kwako, lakini pakiwepo na sababu yatakaa. So Mungu ili aintroduce his calendar, kwa sababu alikuwa na sababu kwa Adam na Eve, na ndio maana akaintroduce that calendar, akamwambia kwamba utazaa, utaongezeka na utatawala, na mimea yote ya dunia ile itakayozaa katika ardhi itakuwa chakula chako. Kulikuwa na sababu, kwa sababu alimuumba kwa mfano wake, akajua this, hawa ni watu wangu, hawa ni watu ambao tutatembea nao. Lakini kwa nini ilifutwa, ikaondolewa, mauti ikawa introduced? Kwa sababu kulipatikana sababu. Shetani alitafuta njia, akahakikisha amemtoa mwanadamu katika focus ya Mungu, naye akaintroduce kalenda yake. Tukaanza kuishi kwa taabu, magonjwa yakawa introduced, laana ikawa introduced, uchungu ukawekwa with a reason. Hakukosekana sababu, sababu ilikuwepo. So pia tunaposema causes za satanic calendar kwa maisha yetu zinaweza kuwa na sababu ili ziweze kuwa introduced katika familia, katika generation na hata katika maisha yako binafsi. So ni kuelewa ni nini kinaweza kusababisha hii kalenda ya shetani kwa maisha yangu ni nini? Number one, the causes of satanic calendar. Number one, wrong decision. Maamuzi mabaya. There are people, because of the wrong decision in their family, wrong decision in their generation, wrong decision in their personal life. That's why shetani amepata mlango. That's why naambia watu, never make a decision while ukiwa katika uchungu.
Make a decision wakati ukiwa sober, hauna hasira, una furaha na una amani. It will be the right decision. Naweza nikasema mfano huu. Ushawaiona mama katika familia ama mzee, asubuhi mumeketi kwa meza, mmekunywa chai vizuri, mumecheka, alafu anakuambia sasa mimi napaki naenda kwetu, nimeamua kukuacha. Praise the Lord. Wakati mmekula tu vizuri, mmekula, mmecheka, ka breakfast ama lunch, alafu anakuambia sasa mimi naenda kupaki, naenda kwetu nyumbani, nimeachana na wewe. Unaweza ukapata mtu kama huyo? Hakuna. Lakini ni watu wanapakigi wakati gani? Wakati akiwa na hasira. Wamekosana ndo anapaki anaenda. Nasema mimi nimechoka na hii ndoa, naenda. Kwa sababu gani? Alikuwa na hasira. Na ile hasira inamfanya ana make a wrong decision. Lakini akiwa na furaha hawezi akamake a decision, wrong decision. In fact ana make a decision tukae na tupange mambo mazuri. So most of the believers leo tunaishi na kalenda ya shetani kwa sababu ya yale maamuzi tuliweka. Kuna watu waliweka maamuzi hata katika marriage ikawa the wrong decision in their life. That's why shetani akaintroduce kalenda mbaya katika familia, akaintroduce kalenda mbaya katika generation. Niliomba na mama alikaa katika ndoa 12 years alipokuwa hajaokoka. Alafu alipookoka sasa akaja kanisani baada ya crusade, akaja kanisani. Sasa tukiwa kanisani obviously tunavunjaga nguvu za uchawi, roho za uchawi, kila utawala wa giza. So baada ya kuokoka ndoa yake ikaanza kuwa na vurugu, mume wake hataki tena. Anataka amchukia, anamchukia, amtaki, hana haja na yeye, anataka wa divorce. Sasa alipokuja kwa one on one, nikamwambia mama, kuna kitu ulifanya wewe. Mbona naona huyu mume wako wakati mlipooana ulimshika kwa nguvu za madawa. Akashtuka yule mama. Nikamwambia niambie ukweli. Mama akaniambia kweli pastor, nilikuwa nimempenda, nikaenda kwa mganga nikapewa ka toothpick. Sasa wakati tunaongea nilikiweka kwa mdomo. Kila kitu nikimwambia anafanya. Kila kitu nikimwambia anafanya. Mpaka akanikubali tukaoa na tukakaa naye. Lakini the day nimeokoka sasa nimekuja tumeanza kuvunja nguvu za uchawi. Maana ndoa ilisimamishwa na nguvu ya uchawi. Sasa tulipovunja nguvu ya uchawi si ikavunjika. So mzee akarudi normal, akili zikamrudia. Ndo akaanza kusema hapana, huyu si mke wangu. Sasa nikamwambia kitu utafanya, muite yule mzee tuje tuombe ili Mungu awapatie neema ya kuendelea kuishi. Baada hapo akamleta tukaomba na mzee akakubali, ikabidi waishi. He made a wrong decision ya kuattract mtu kwa nguvu za uchawi. Kuna watu wamemeka decision ya kudanganya mtu. Unadanganya mtu, mimi hata sijawahi kaa na mwanamume, kwa hivyo unaoa bikra. Mimi hata sijawahi pata mtoto, kwa hivyo hata mimi nikija niko msafi. Umedanganya mtu. That's a decision, the wrong decision. Ume introduce the calendar ya shetani kwa hiyo marriage. Una introduce calendar, unakuta watu wanaoana before wafunge harusi walishaonana kindoa. So anakuja anasimama katika madhabahu vizuri na anasema hii ndoa ni takatifu, na anajua si takatifu. Anajua kabisa kuna ujanja hapa umefanyika. Sasa ana introduce an evil calendar katika ile marriage. Na ndio maana mnaingia nyumbani mambo yanaanza kuwa na shida. Unashangaa tulifungwa ndoa madhabahuni, lakini there is a problem. Tulifungwa harusi kwa madhabahu, lakini there is a problem. Kwa sababu yeye mwenyewe ndo hakumake right decision kuweka wazi. Alidanganya mbele za madhabahu, akadanganya. Before nifunge harusi huwa naambiaga washiri wa nini vijana, kama ulifanya dhambi wacha nikuombee toba, na sita kuruhusu useme katika madhabahu ni ndoa takatifu, maana nikujifunga umejifunga. Lakini kama hujafanya nitakuuliza mbele za watu, tuambie mbele za watu hii ndoa ni takatifu ama sio? Usiwaambie ni takatifu. Lakini kama najua ulianguka na ulishasema, sitakuuliza hilo swali kwa sababu utadanganya. Semeni amina. Praise the Lord. Sasa wrong decision inaweza kuintroduce an evil calendar in a generation, in a family. Ukisoma kitabu cha Ruth chapter number 1 verse number 6. Ruth chapter number 1 kuanzia number 1 to 6. Ruth chapter number 1 from 1 to 6. Maandiko yanasema ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwepo na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja Bethlehem ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkeo Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, wa Efrata na Bethlehem na Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wanao wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa Malioni, Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanao wawili na mumeo pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kilikuwa ni kipindi cha waamuzi. Ina maana ya kwamba hii majira waamuzi ndo wangelileta maamuzi kwa ajili ya familia, kwa ajili ya maisha ya watu, kwa ajili ya generation. But pakatokea mtu mmoja alipoona njaa ambaye anaitwa Elimeleki. Badala ya kutafuta maamuzi kwa waamuzi, akajimekia a decision mwenyewe kuondoka mahali aliyopokuwa kuenda katika nchi ya Moabu. Naelewa Moabu waliabudu miungu mingine kando na mahali walitokea. So he made a decision yeye mwenyewe, akachukua familia yake na watoto wakaenda. Lakini kitu cha kushangaza, walipoenda shetani akapata mlango akamuua. Wakakaa miaka 10, shetani akapata mlango akaua watoto wake, mama akabakia peke yake. Nini kimesababisha hawa watu wakufe? Kama wangelibakia mahali walipo, hakuna mtu angelikufa. Lakini kwa sababu they made a decision, ambayo hii decision haikuwa na uungu ndani. That's why there are many people we made decisions. Hata katika mambo ya kiroho kuna watu wana make decisions, wrong decision katika ministry. Mtu anakaa kanisani, anainuka tu, anasema nataka kufungua kanisa. It's not the will of God. Ameamua tu, alafu anagawanya kanisa. That's a wrong decision. Hakuna mahali utaenda. You cannot build the kingdom of God by breaking the kingdom of God. Hauwezi kujenga kingdom ya Mungu kwa kuvunja kingdom ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. So una introduce satanic calendar katika huduma yako. Una introduce satanic calendar katika familia yako, kwa generation yako. Si mapenzi ya Mungu Elimeleki angelikufa. Si mapenzi ya Mungu hawa vijana wote wawili wamekufa, mama abaki peke yake. Na ndio maana hata alipokuwa anarudi alisema mimi nisiitwe Naomi, niitwe Mara. Alikataa jina Naomi. Alitoka akiwa Naomi, anarudi akiwa Mara. Kwa nini anakataa asiitwe Naomi? Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord church. Decision matters a lot. Maana decisions zinaweza kufungulia Mungu mlango ama zinaweza kumfungulia shetani mlango. Praise the Lord. Any decision you make, hakikisha umemhusisha Mungu. Usimake a decision kwa sababu hata unataka kumake a decision. Kuna mtu mmoja anaitwa Esau. Walikuwa na ndugu yake anaitwa Jacob. Maandiko yanasema alipokuja alikuwa na njaa. Akamwambia Jacob, si unipatie kasupu kadengu. Jacob akamwambia, sikia, siwezi nikakupatia bure. Kama utanipatia urithi wako wa kwanza, mimi nitakupatia kadengu. Lakini usiponipatia utakufa na njaa. Esau hakufikiria nguvu ya uzaliwa wa kwanza, faida ya uzaliwa wa kwanza, umuhimu wa uzaliwa wa kwanza. Akameka decision kwa sababu ya njaa. Akasema basi utanifaa nini? Si afadhali basi nikule kuliko nikae na uzaliwa na nina njaa. Akamwambia chukua, nipatie kasupu nikule. Angalia maisha ya Esau vile alikuwa mwishowe. Aliishi kusema amedhulumiwa, ameibiwa, lakini si kuibiwa, ni decision aliyomake kwa maisha yake. It was a wrong decision.
Angestahili kuvumilia. Na ndio maana there are many believers leo tuko kanisani lakini tunashindwa kuvumilia. That's why you make wrong decision. Unakaa kanisani, ni binti hajaolewa, amekaa, amekaa, amevumilia miaka yote, alafu mwezi mmoja tu ama siku moja inakuharibia ushuhuda wako wote. Unasema nimekaa sana. Mtu wa mataifa anatokea. Na unajifariji, hata nimeitiwa watu wenye dhambi, nitamuombea mpaka ataokoka, wacha nikubali tu anioe. Na ulilinda ushuhuda wako vizuri kanisani, ulikaa kanisani kwa njia sawa, ulimtumikia Mungu, lakini inaweza kuwa it was the test of time. Maana every believer kuna kipindi kinaitwa the test of time, lazima utakipitia. Jaribu la wakati litakuwepo. Hakuna mtu yoyote anayeushuhuda pasipo kipindi. Lazima kuna maeneo utapitia, na ndio maana unastahili kujiombea, kuvumilia. Sasa kutovumilia ndo kunasababisha most of the believers tuna make wrong decisions in our life. Unaona, mimi nimekuwa hapa tangu niingie kanisani, watu wanakuja wanaolewa, mimi sijaolewa. Watu wanakuja wanaoa, mimi sijaolewa, sijaoa. Wacha nitafute njia yangu mwenyewe. Unaenda una backside. Una backside vizuri. Alafu ukisha backside unarudi kanisani. Unasema pastor, nilianguka lakini nimeamua kumrudia Yesu. Na huyu ndo mzee wangu, huyu ndo mme wangu. Kweli mtakuja mtaombewa, lakini elewa kwamba it was not of God. Niliambia watu fulani nikawapatia mfano. Shetani akitaka kudeal na wewe kule, hategi mtego kule, anakuwekea kandoano hapa. Anafanya nini? Ameona kabisa huyu mtu umeshindwa kuvumilia, ama amekujaribu kwa hii amekushinda, umemshinda. Amekujaribu kwa hii umemshinda, amekujaribu kwa hii umemshinda. So anakutegea ile, anajua hapo ndo kutakuwa na weakness yako. Anahakikisha huyu amekaa binti hajaolewa na anatamani kuolewa. Kitu nitafanya, nitazidi kufunga mlango asipate kuolewa, alafu atavunjika moyo. Akishavunjika moyo tutaandaa ndugu. Siku ile tu ame backside kanisani, amesema nimeacha mambo ya Mungu, ndugu anatokea. Alafu anatokea na kuambia mimi nimekaa nikiaminia Mungu nipate bibi nioe. Alafu nasema wow, Mungu ni wa ajabu. Alafu naanza kujifariji, Mungu hutumia njia zake. Anaweza akatumia njia, ndio maana anasema njia zake si kama za mwanadamu. Ona, nimetoka kanisani, nimebackside, nishapata mchumba. Si unaona ilikuwa ni mpango ya Mungu. Na unajifariji na anakupatia maandiko. Alafu anakuoa vizuri. Anasema asiwacha niokoke sasa, nishapata kile nataka. Mnarudi kanisani. Hakuwa ni wa Mungu, ilikuwa ni kalenda ya shetani. Imeintroduciwa vizuri kwa maisha yako. So mnakaa na yule ndugu. Kwa nini leo unakuta mtu anajinyonga? Ati nimekaa na huyu bibi nakuta anajinyonga kwa sababu ya huyu mama, kwa sababu ya huyu mzee. Kwa sababu ni shetani alikuwa ameplot, ametega kalenda ya mauti. So alijua hawezi ukajitupa baharini mwenyewe ukiwa single. Hawezi ukajiua ukiwa single. Sasa wanaandaa mtu ambaye atakuwa, alafu anakuwa kisirani, anakusukuma mpaka unaingiwa na depression. Alafu mwisho unajua kalenda yake imesha ingia katika maisha yako. That's why ni vizuri sana kuvumilia. Kwa sababu shetani anaweza akafanya mambo ili uwe na usiwe na subira, alafu you make a wrong decision. Anaweza ukawa ni mtumishi katika kanisa la Mungu, wewe uko tu katika ibada na unajijua kwamba mimi niko na kipawa, niko na mwito, lakini Mungu anakupitisha kipindi cha wakati, anataka uvumilie, anataka utulie pale, uendelee kujengwa. Nilifundisha watu a bit of sermon, nilikuwa nafundisha kwa huduma kuhusu the time of building, the time God can build, the time ambayo Mungu anakubuild. Maana there is a time Mungu anakubuild na there is a time Mungu ataanza kukutumia after building you. Akishakujenga sasa anaanza kukutumia. Maana Mungu hawezi akakutumia kabla hajakujenga. Na wakati wa ujenga inategemea wewe ni jengo gani. Kwa mfano, hatukuingia hapa hii nyumba ikiwa haijajengwa. Ilipojengwa ndo tuliingia, ndo tunafanya ibada, si ni kweli? Lakini ilipokuwa haijajengwa hakuna mtu alikuwa hapa. So kuna kipindi cha mwanadamu hujengwa, na kile kipindi ambacho Mungu anakujenga hakuna mtu atakuwa na ladha na wewe.
Hakuna mtu atakuwa tamani kuwa associated na wewe. Kuna watu hata watakudharau, lakini kuna masaa Mungu atainuka, amekujenga, utaona watu wataanza kuja. So most of the believers, kipindi cha kujengwa ndo hapo shetani hutumia mtu akapoteza mwelekeo kwa kumake wrong decision. Maana unaanza kuona pastor ananifinyilia, pastor ameketia kipawa changu, pastor hapendi mimi ni hudumu, pastor hapendi mimi nitumike. No. Chochote kilichoanzishwa na Mungu mwanadamu hawezi akakizuia. Hata kikae vipi. Naweza nikakupatia historia yangu. Kuna majira nilipokuwa nimechumbia, kwa ile ministry nilikuwepo, hawakutaka nioe mke wangu yule nimeoa, wakawa wameniandalia mtu nioe. Kulikuwa na mwimbaji, wakataka nioe huyo mwimbaji, lakini sasa mimi simtaki. Unajua si wao wataenda kuishi naye, mimi ndo nitaenda kuishi naye. So I had to make a decision, the right decision for my life and for my future. So mimi nikakataa, nikasema no, sitakubaliana na hiyo. So akasema kwa sababu hautaki, sasa tutakusimamisha huduma. Nikamwambia it's okay, hakuna wasiwasi, wacha nikae. Na nikaacha huduma, nikawa mshirika, mtu aliyekuwa anahubiri kwa madhabahu, nilikuwa kwa youth pastor, nilikuwa tena kwa naongoza ibada na hubiri hata main service. Mungu amenisaidia, naongoza kwa youth yote. Nikasimamishwa huduma na nikakaa. Na nikawa naja kanisani tu, nakaa pale nyuma kama mshirika. Kuna watu walinidhihaki, walisema tutaona moto wote ulikuwa uko fire fire zako zimeenda wapi? Si umeketi kama sisi. Mimi naambia hakuna wasiwasi, maana alichokianzisha atakikamilisha. Mungu ndiye aliyeniita, si wao. Ni Mungu aliniita na ni Mungu alinipatia hichi kipawa, si wao. Kwa hivyo wanaweza wakafanya chochote cha mwilini, lakini kitu ninachofanya, maandiko yanatuambia linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndipo panatoka chemichemi ya uzima. So kitu ambaye nilikuwa na fight ni moyo wangu usiingiwe na kidonda, ni moyo wangu usiingiwe na chuki, ni moyo wangu usiingiwe na roho alafu nikamake a wrong decision. Maana nilijua mwito niliokuwa nikiitwa hakuna mtu alikuwako, nilikuwa peke yangu. By the way, wokovu niliokoka sikuwa nimehubiriwa, nilikuwa naenda kufanya dhambi wakati naokoka. Nilikuwa kwa crusade ya nabii mmoja alikuwa anaitwa Prophetess Judith, alifariki huyo mama. Hiyo crusade mimi nilienda, si kwamba nilienda kuhubiri, nilienda kama mshirika vile wanaendaga. Nilikuwa sijaokoka wakati huo. Sasa nasikia natoa unabii na mimi nikaenda acha nisikize. Na naamini lakini siamini. Nasema acha nisikize hawa watu vile wanaongeaga mambo. Nikakaa nyuma kabisa. Nasikiza kama vijana wengine. Akasema kuna vijana wawili hapa, Mungu anasema wataokoka. Mmoja atalala usiku atatokewa na ndoto, mtu atamtokea alafu ataokoka, na mwingine atakuwa anatembea atakutana na Kristo na atabadilika. Nikasikia kitu kimenipiga hapa, nikasema uongo, kuna kitu kama hiyo. Nikaondoka kwa hiyo crusade. Na before atabiri hivyo alisema, na nikaamini kile amesema, naamini vingine lakini vingine siamini. Akasema nyinyi mlio hapa, nataka nitoe unabii, ile nguo umeshika ikelee mkono na iombea, na mkifika nyumbani enda uivue uihang, alafu chukua fagia fagia. Kama ulikoko unaaminia kazi utapata kazi. Hiyo nikaamini kwa sababu nataka kazi. Hiyo nikaamini. Na ni kweli nikaenda nikafanya hivyo. Ilikoko ni lini? Ilikoko ni Jumamosi. Nikafanya vile amesema, lakini ile ya kusema kuokoka hiyo nilisema ni ya uongo hiyo. So ilipofika Jumapili akawa anamkesha tena. Kuamkia lini? Kuamkia Jumatatu. Nikasema wacha nitaenda huu mkesha, niende nisikize tena kama anaweza katabiri nitapata kazi lini. Praise the Lord. Maana nishafanya vile amesema. So nikachukua nikasema sasa wajua siwezi nikaenda kesha, maana lazima niko kwa wakati navuta sigara. So nikachukua ka sigara, nikachukua pesa, nikasema wacha niende dukani kununua Sportsman zangu 8 niziweke kwa mfuko, ndo kwa mkesha nikisikia kuvuta natoka navuta vuta alafu tena narudi. Nikajipanga. Unajua watu wa mataifa hujipanga. Waokovu ndio huwa tunaka mpangilio. Tunakujaga kanisani pasipo mpangilio. Lakini wenye dhambi huwa wanajipanga wakienda mahali. So nikajipanga. So wakati natembea kwenda kununua kwa kibanda, nilipofika katikati ya kibanda na nyumbani, hiyo njia mahali kwa duka katikati ya nyumbani Na dukani sauti ikakuja ikaniambia, kijana, okoka, maisha yako yatakuwa mazuri na nitakutumia. Nikasema nani huyu anaongea na mimi? Nika ignore. Niko peke yangu, lakini mtu ananiongelesha. Na huyo mtu simuoni, lakini nasikia sauti. Vile unasikia sahihi, ndio hivyo nasikia. Ikaniambia tena, kijana, okoka, maisha yako yatakuwa mazuri na nitakutumia. Sasa kitu cha kushangaza, nikaanza kutoa machozi. Sijui nalilia nini, sijaumia, sijapigwa, sijafanya, lakini naanza kutoa machozi. Nikatoa machozi. Yakaongezeka kiwango, ningefanya hivi angekuwa yanajaa kwa mkono. Nikasema hapana, sijui nini inaniambia hivi. Lakini nikawa nakumbuka huu ni mwezi wa 8 tarehe 26, ilikuwa Jumapili tarehe 26 mwezi wa 8 saa 12. Nakumbuka paka tarehe na paka saa jioni. Hii mwezi wa 8 na Disemba tuko na masherehe sherehe. Wacha kwanza nimalize Disemba ndo nitaokoka. Unaona vile najihubiria na mimi. Kitu cha kushangaza, sauti ilikuja tu ya mwisho, nikaamua nikasema acha niokoke. Nikoko na uchungu katika kifua, pain kwa sababu ya kuvuta sigara. Nikifanya hivi nasikia uchungu. Immediately huo uchungu ukapona instant niliposema nataka kuokoka. Yale machozi yakakatika instantly. Nikarudi kwa mama yangu kumwambia mimi nimeamua kuokoka. Wakati huo nilikuwa nimekaa tu ovyo ovyo tu, watu wa mataifa.